Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na issue ya mtu mzima Harmonize Konde Boy. Ni kwamba bwana Harmonize Konde Boy tokea kuwepo na kesi kuwepo na maneno ambayo yamekuwa yakiendelea hapa na pale na vitu vingine kibao ambavyo vimekuwa vikirun katika maisha ya mtu mzima Harmonize. Harmonize bwana ana kesi na muandama na kuna uwezekano kwamba hii issue ikaenda kuwa sorted mahakamani, mtu mzima Konde akapandishwa kizimbani, lakini pia hiyo imekuja kumkosti mpaka yeye mwenyewe Harmonize katika swala zima la mahusiano yake. Tunafahamu kwamba sasa hivi bwana Harmonize yuko katika mahusiano na KAJALA na ni mchumba wake, lakini ndoa au uchumba wa Harmonize na KAJALA umeteteleka kwa namna moja au nyingine. Na hii issue bwana ilianza tokea siku ya jana, ambapo bwana kulikuwa kuna vitu ambavyo vimejitokeza kwamba bwana SARAH bwana alichachamaa. Bibie SARAH Michelotti, moja kati ya wapenzi wa mtu mzima Harmonize Konde Boy, ni kwamba alichachamaa na ku make headline kupitia mitandao ya kijamii mara tu baada ya mtu mzima Harmonize kuonekana kama vile akiwa anaendelea na business zake, ana hili wala lile, lakini kitu ambacho kimekuja kutokea ghafla ni kwamba SARAH bwana amezua mapya, ambapo Harmonize amefunguka kulala kwa KAJALA baada ya kuachana na SARAH. Hicho ni kitu ambacho Harmonize bwana aliweka wazi kupitia ukurasa wake wa Instagram siku ya jana. Lakini sio hivyo tu, kitu kingine ambacho mtu mzima Konde Boy bwana amekigusia ni kwamba kuna conversation messages ambazo Harmonize bwana amezishare pia kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na mrembo huyo SARAH Michelotti. Na kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba balaa lilianza kwamba SARAH ex wa Harmonize alitinga mahakamani Temeke, na yeye mwenyewe aliposti hivyo SARAH mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram, aliweka pale post ambayo inaonyesha mahakama ya Temeke, alafu akaandika pale again, yani kwamba kesi inaendelea. SARAH ni mtu ambaye anasafiri sana, tunamuonaga wakati mwingine anakuaga Zanzibar, then anarudi Italy, anaenda sehemu tofauti tofauti, lakini this time around ametua mpaka Dar es Salaam, ametimba Temeke na kuna mambo ambayo yanaendelea. Ni kwamba kutoka katika Insta story ya aliyekuwa mpenzi na wa mwanamuziki Harmonize, SARAH ameshare kupitia kuonyesha kuwa yuko nchini Tanzania na kuwasili katika mahakama ya Tanzania kituo jumuishi cha masuala ya familia iliyopo wilaya ya Kinondoni, jambo lililoacha maswali mengi mtandaoni kwamba huenda mrembo huyo raia wa Italy, yani Italia, amekuja kuhusiana na mgogoro wake na aliyekuwa mpenzi na mume wake mwanamuziki Harmonize. Ikumbukwe kwamba wawili hao walifunga ndoa ya siri mnamo mwaka 2019 baada ya kuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu kabla ya kuachana baadaye kufuatia taarifa za usaliti kwa mwanamuziki huyo na kuwa na mtoto wa nje. Mambo hayo. Hivyo ndo vitu ambavyo vimekuwa vimehappen huko mitandaoni. Lakini pia vile vile ni kwamba baada ya siku hiyo ya jana mapema kabisa ni kwamba aliyekuwa mpenzi wa mwanamuziki Harmonize, yani tunamzungumzia SARAH, kuonekana mahakamani asubuhi ya jana ni kwamba akifuatilia madai, inasemekana kwamba alikuwa akifuatilia madai yake ya talaka kati yake yeye na Harmonize. Ni kwamba mrembo huyo na mwanamuziki ameshare sehemu ya chats zake na KAJALA akieleza kwamba KAJALA kwa wakati alipoachana na SARAH hakuwa na mali wala pakulala kiasi cha kuanza kulala kwa KAJALA. Yani kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Harmonize, kitu ambacho labda tulikuwa hatufahamu ni kwamba Harmonize bwana wakati alivyoachana na SARAH walikuwa wanaishi Mbezi hawa. So baada ya tu ya kuachana naye ni kwamba Harmonize alikuwa analala kwa KAJALA. Hiyo ni moja kati ya siri ambazo Harmonize alifunguka wakati anafanya interview na EFM kama sikosei, way back bwana. So alifungukaga hivyo kwamba alikuwa akilala kwa KAJALA, na hata kipindi ambapo Harmonize alivyokuwa anamuomba KAJALA warudiane aligusia hilo swala kwamba bwana naomba ni kwamba aligusia hilo swala kwamba anaomba Warudiane, alikuwa akimuomba msamaha Harmonize, alikuwa akimuomba msamaha Kajala, na pia akawa anagusia kwamba tumepitia mengi sana mazito, ulinihifadhi mpaka nyumbani kwako, nilikuwa nalala bila mtu yeyote kujua, mimi nilikuwa nalala nyumbani kwako na vitu vingine kama hivyo. Yani Harmonize alikuwa akimwambia hivyo Kajala. Na baada ya hii issue kukuja tena juu, inasemekana kwamba Sarah bwana huko mahakamani ni kwamba Sarah bwana anataka mali zake, yani zile fedha ambazo wamechuma pamoja wakiwa pamoja na Harmonize katika ndoa yao, anataka apewe. Yani kama walijenga pamoja, basi atakiwa pasu kwa pasu, Sarah achukue 50-50. And kama walinunua magari basi na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwa mujibu wa Harmonize amedai kwamba kipindi yeye Harmonize anaachana na Sarah, Harmonize alikuwa hana chochote, ikimaanisha kwamba alikuwa hana mali yoyote, yani hakuwa na nyumba, hakuwa na kitu chochote cha thamani ambacho sasa hivi baada ya kuachana na Sarah anatakiwa wagawane. Harmonize ametoboa hiyo siri baada ya kuposti conversation ambazo alikuwa akichati na Kajala. Harmonize ameandika hivi: nataka niandike talaka tatu, sio mke wangu. Alafu amalizie kwamba umalaya sio chaguo langu. Huku Kajala akaja akasema kwamba maana yake nini? Umeona bwana? Akaendelea huku Harmonize kwamba yani anashtaki kama mimi nimemuoa, anataka mali tugawane. Maskini ya Mungu, sijui mali gani, wakati tumeachana nikaanza kulala nyumbani kwako, da, hata pa kulala nilikuwa sina, hizo mali zilikuwa wapi jamani? Da, alafu akaweka pale emoji za kucheka. And then huku Kajala akajibu achana naye. Sasa bwana, baada ya hapo ni kwamba Harmonize akashare hiyo post, hiyo screenshot, yani hizo DM ambazo alikuwa anachati na Kajala, akazipiga screenshot afu akaposti katika kurasa yake wa Instagram, akaandika kwamba laugh out loud, even my wife don't bother, kuwa na mwanamke mwenye akili raha, I'm just high why I'm posting, ameandika hivyo. So hayo ni mambo ya Harmonize hayo bwana. Hayo ni mambo ya mtu mzima Konde Boy. So baada ya hiyo kutokea bwana, ni kwamba kitu kingine ambacho kimekuja kuonekana tena ni kwamba kupitia ukurasa wa Instagram wa Sarah, Sarah amekuja kujibu, amedondosha dongo kwa Harmonize. Ameandika kwamba kwa Kiswahili sasa, using'ate mkono uliokulisha kwa zaidi ya miaka 4. Maneno ya Sarah hayo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Katika Insta story ameandika kwamba don't bite a hand that feed you for 4 years. Alafu akaweka pale mkono, akaweka pale emoji ya kucheka, alafu akasema kwamba achana naye, alafu akaweka kama anaaga hivi. So hapa ni kama vile alikuwa anamdondoshea ile dongo Kajala, yani kwamba Kajala na Harmonize kama vile wameshirikiana kula fedha zake. So akaendelea hapa, kuna page hapa imeandika kwamba bwana, kutoka Insta story ya aliyekuwa mpenzi wake Harmonize, mwanamuziki maarufu Tanzania, tunamzungumzia Sarah, ameandika ujumbe huo unaosomeka kwamba using'ate mkono uliokulisha kwa zaidi ya miaka 4. Bwana, hayo ni mambo ambayo yamehappen huko mitandaoni. Umeona bwana? Lakini sasa baada ya hizo drama zote kutokea, kuna jambo lingine tena zito limetokea siku hii ya leo. Nikaona pia hilo lazima tu roll nalo, lazima tuseleleke nalo hapa ili uweze kujua. Yaani nakuletea full detail kuhusiana na huu mzozo ambao umekuwa ukiendelea baina ya Sarah, Harmonize pamoja na Kajala. Mambo ni mazito kweli kweli, watu washafikishana mahakamani, watu wanadaiana mali. Kajala alikuwa anamsupport hapa Harmonize kwamba achane na Sarah, atulie, aendelee kufanya vitu vyake, sheria itafuata mkondo wake na vitu vingine kama hivyo. Sasa basi, kitu ambacho kimetokea leo hii bwana ni moja kati ya vitu ambavyo vimetrend kweli kweli huko mitandaoni, ambapo mtu mzima Harmonize bwana ameweka posti ambayo inaonekana kabisa kwamba hii posti ni kama vile mahusiano yake yeye na Kajala yamefikia kikomo. Harmonize kupitia kurasa wake wa Instagram ameandika kwamba akinipenda Mungu inatosha. Yaani akinipenda Mungu inatosha. Hayo ni maneno ya mtu mzima Harmonize Konde Boy kupitia kurasa wake wa Instagram. Lakini sio tu maneno ya Harmonize, lakini pia vile vile Kajala naye pia amekuja naye pia akajibu kupitia Insta story yake akaandika kwamba leave me alone. Mambo hayo. Mpaka hapa watu wakawa wameshaelewa kabisa kwamba sasa hivi bwana, mapenzi kati ya Harmonize na Kajala yameisha kuwa chembwele. Yaani wawili hawa Wameshaachana, huku Harmonize kaandika kwamba akinipenda Mungu inatosha, huku Kajala ameandika leave me alone. Mpaka hapo watu wakawa wameshaanza kuelewa kabisa kwamba hapa inaonekana kabisa wazi, wazi dhahiri shahiri kwamba wawili hawa hawako pamoja, wamegombana. Na ukizingatia kwamba siku ya jana kulikuwa kuna mzozo ambao unaendelea kati ya SARAH pamoja na Harmonize na vitu vingine kama hivyo, na Kajala pia alikuwa involved. Sasa huku SARAH pia akaja akajibu akasema kwamba karma. Yaani ukisikia neno karma ni neno la Kiingereza, maana yake ni kwamba ukimtendea mtu ubaya, ule ubaya unarudi, unakurudia kwako wewe. Sasa hiyo inaitwaga karma. Yaani kama vile ukimfanyia mtu ubaya basi ule ubaya ukirudi kwako, ile inaitwa karma. So SARAH ameandika hapo kwamba hiyo ni karma, yani kwamba Kajala alijibu, alisema kwamba Harmonize aachane na SARAH and then sasa yamemkuta na yeye pia ameachika au ameachana tena na mtu mzima Konde Boy. So kupitia kurasa, kuna page hapa imeandika kwamba siku moja tu baada ya aliyekuwa mpenzi wa mwanamuziki Harmonize SARAH kutinga mahakamani kwa ajili ya madai ya talaka na mambo mengine, ikitajwa pia mgawanyo wa mali. Muda mchache tu uliopita, mwanamuziki Harmonize ameshare ujumbe ulioacha maswali mengi mitandaoni ukihusisha hatma ya maisha yake ya mahusiano. Kupitia Insta story ya mtu mzima Harmonize, Konde Boy ameandika ujumbe unaosomeka kwamba akinipenda Mungu inatosha. Je, ujumbe huu una mahusiano yoyote na kile ambacho kinaonekana kuendelea sasa? Mambo hayo. Lakini haikuishia hapo, ni kwamba baada ya SARAH kuandika karma na vitu vingine kama hivyo, lakini pia huku sasa kuna issue ambayo imekuwa ikiendelea ambapo kupitia ukurasa wa Instagram wa mtu mzima kupitia ukurasa wa Instagram wa Harmonize ameandika kwamba usijivunie mwanadamu hata siku moja, hata akwambie anakupenda vipi. For this life I think you just need God man. Yani katika maisha haya nadhani unamhitaji Mungu tu, ipo siku atakudisappoint. Yani katika maisha haya ukimtegemea mwanadamu ipo siku atakudisappoint. Yes, leave me alone, I don't need nobody. Ameandika hivyo Harmonize kwamba hahitaji mtu yoyote. Peji kadhaa zimeandika bwana, mimi leo yangu ni kuuliza tu bwana, mbona wameisha mapema hivi, mahusiano yameisha mapema hivi. Kuna mtu mwingine amekuja hapa Bob Mastori ameandika kwamba bwana, naombeni msifike huko jamani. Yani kuna watu bado wanatamani sana Harmonize na Kajala wasifike huko, yani wasigombane, kwa sababu watu wanapenda sana hii couple. Lakini ukiachana hilo pia vile vile kupitia Insta story ya mtu mzima Harmonize bwana ameandika kwamba amesema kwamba anampenda Mungu zaidi kuliko kitu chochote kile, na amewakumbusha kwamba Ijumaa atatoa wimbo mpya. Sasa ngoja nikuelezee hapa kitu ambacho Harmonize ameandika. Ameandika kwamba man, I just wanna do good music, I just wanna do what I can, I just wanna love God, I just wanna taking care of my family. Akiwa anamaanisha kwamba nataka nifanye kile ambacho ninachokitaka, nataka nifanye mziki mzuri, nataka nifanye kitu ambacho Mungu anachotakiwa mimi nifanye. Ninachotaka kufanya ni kuijali familia yangu, my mom and my dad, my wife, my two daughters, my friends, fight nobody. Akiwa anamaanisha kwamba yani ninachotaka kufanya ni kuijali familia yangu, mama yangu, baba yangu, watoto wangu, mabinti zangu wawili na marafiki zangu. Sitaki ugomvi na mtu, hata kama niwe ni mkosefu vipi, naamini Mungu hata nitupa, na ndio maana kuna toba, ndio maana Mungu anasamehe mara 70, hajawahi kubadilika wala kugaili, hasafiri, hakosei. Mungu hata kupata na kukosa kwangu, yeye ndio anayejua, anazijua mpaka siku nitakazokuwepo duniani. Hata huu umaarufu nilionao sikupewa na mtu yeyote pasipo na idhini yake yeye. Kama kuna anayemjua ana mchango mkubwa kwenye maisha yangu kupitia kama kuna anayejua ana mchango mkubwa kwenye maisha yangu kumpita Mungu Baba, ana haki ya kuongea lolote.
Nami nitamwacha yeye amjibu inshallah. New music on Friday. I love you all but is the one I love more. Ameandika hivyo. So hicho ndo kitu ambacho ameandika hapo Harmonize, ambapo baada ya yote haya kutokea kuna kitu hapa ambacho Harmonize amekifanya ambapo pia kimeanza kutupa mashaka kwamba hii inawezekana ikawa tu ni kama kiki tu hivi ya ku hype nyimbo, kwa sababu baada ya Harmonize kuachia nyimbo mbili Ameloa pamoja na ameachia nyimbo inaitwa Ameloa, lakini pia akaachia tena ngoma nyingine ambayo inafahamika kwa jina la Nitaubeba. Na baada ya hayo ni kwamba Harmonize bwana hapa anaonekana kama vile kuna drama ambazo zimetokea kati yake na Kajala, kama vile wameachana baada ya kesi ya Sara kwenda kudai mali na vitu vingine kama hivyo, mali na talaka mahakamani. Sasa huku kuna issue ambayo imehappen hapa, tunaona Harmonize ameongelea haya mambo kwamba ameachana na, baada ya kuongelea kwamba ameachana na Kajala, hapa amekuja ameweka ujumbe mrefu sana, lakini huu ujumbe mwisho wa siku kwa amesema kwamba siku ya Ijumaa ataachia tena ngoma nyingine mbili. Sasa hapa ndipo tunaanza kuwa na wasiwasi kwamba inawezekana kwamba yeye kuachana na Kajala haina ukweli wowote, labda tu ni stunt, yani ni kiki kwa ajili ya kuandaa ujio wa ngoma yake mpya. So pia vile vile katika ukurasa wake wa Instagram Harmonize ameposti picha kadhaa, na katika picha zake bwana ni kwamba sasa hivi Harmonize amekuja na staili mpya bwana, anatembea na mwamvuli mweusi kila sehemu, yani mpaka chooni huyu mwamba anaingia na mwamvuli mweusi. Yani hiyo ndo staili yake mpya, yani akiwa ndani yuko na mwamvuli, nje yuko na mwamvuli, chooni yuko na mwamvuli. Ni moja kati ya vitu ambavyo kiukweli sasa hivi vimeanza kutuacha hoi kweli kweli kupitia hizi attitude ambazo anazifanya Harmonize. Ameandika hapo kwamba double release on Friday, dropping them, I'm in Arusha, 30 smoking serious thing. Okay, ameandika hivyo. Okay. Lakini pia vile vile Sara pia bwana ametrend sana huko mitandaoni, na hususan ametrend na kile kipande cha wimbo ambao alikuwa akiimba. Kuna kipande fulani hivi kilimuonyesha Sara akiwa anaimba wimbo fulani hivi.
Mabaya, mabaya sana. Mabaya, mabaya sana. Mapenzi mabaya, mabaya sana.
Yeah. So mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli, lakini tukicheki hapa baadhi ya maoni ya watu kupitia page tofauti tofauti, mara tu baada ya Harmonize kuweka ujumbe mrefu sana na akagusia kwamba siku ya Ijumaa ataachia ngoma. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment amesema bwana, bila kiki hamtoi nyimbo au vipi? Mbona hii inaonekana kama vile ni kiki? Kuna mtu mwingine amesema kiukweli mimi nimemuelewa sana mtu mzima Harmonize ametisha. Kuna mtu amesema bwana, piga makofi kwake Konde. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, mwanangu hapa unaona bora usishabikie mziki, unaenda zako bichi bwana na vitu vingine kama hivyo. Kuna mwingine anasema bwana, kumbe ilikuwa ni kiki tu kusikia Zuchu anatoa nyimbo Ijumaa na yeye kaona atoe hiyo siku, sasa anafanya drama. Bwana, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Buyo Gaines anasema kwamba bwana, shetani kishapita tayari kwenye mahusiano ya Konde Boy, nini mbona hatuelewi kama wameachana? Okay, kuna mwingine anasema kwamba bwana, that's good, huyu jamaa anajua sana biashara ya muziki na anachokifanya anakijua. Kuna jamaa mwingine, kuna mdada hapa anaitwa Ntale Silveko Coco amesema kwamba bwana, hata akiachana tena Mungu awasimamie. Hamtoachana tena, Mungu awasimamie. Huyu amekuja kuwaombea, yani Kajala na Harmonize hawatoachana, Mungu awasimamie. Lakini sasa hii issue tulivyoicheki hapa ni kwamba inaonekana kama vile Harmonize na Kajala baada ya vuguvugu la kuwepo kwa uwezekano wa Harmonize na Sara kuachana, kwenda kudaiana taraka huko mahakamani, ni kwamba Kajala aliingilia kidogo ili swala akasema kwamba aachane naye, and then baadaye tukaona kwamba Harmonize na Kajala kama vile wameachana. Sara akaja akaingia akasema kwamba karma. Sasa hapa iwapo kama hawa hawajaachana itameans kwamba Sara kidogo atakuwa kama amepotea hivi kwa namna moja au nyingine, yani Sara atakuwa kidogo amepata aibu iwapo kama Harmonize na Kajala walielewana wafanye kiki. Nadhani utakuwa umeelewa kwamba Sara ameingia hapa amecheka sana baada ya kuona Harmonize na Kajala wameachana. Sasa iwapo kama hawajaachana na ilikuwa ni kiki kidogo, Sarah hapa atakuwa ameumbuka kwa namna moja au nyingine. Lakini ukija hapa kuna mtu anaitwa Cox dawa yao amekuja amesema kwamba bwana, sasa mzungu gani anadai hadi sabufa na jiko la gesi, umeniangusha sana. Huyu jamaa ameandika kwamba mzungu gani anadai mpaka sabufa na jiko la gesi, amemwangusha sana. Yaani kwamba iwapo kama Harmonize kipindi ambacho Sarah na Harmonize wanaachana, Harmonize alikuwa hana chochote akaenda mpaka kulala kwa Kajala, alafu sasa hivi hapa Sarah amekuja ameenda mahakamani anataka wagawane, ina maana kwamba hakuna cha kugawana, yani hapo watakuwa wanagawana labda sabufa na majiko ya gesi na vitu vingine kama hivyo. Ndio maana huyu jamaa akaja akasema kwamba mzungu gani anadai mpaka sabufa na majiko ya gesi, amemwangusha sana. Swaumu amekuja amejibu hapa amesema kwamba bwana mwenzenu anadai vijiko vyake akauze ili akatanue pua ili iwe pana apate hewa bwana, au apate hata bwana mwingine huku Tanzania. Okay, kuna mtu hapa Kim Classic amesema kwamba bwana kiukweli hapa mabaki ya wazungu haya njaa tu. Huyu si mzungu, ni mabaki ya wazungu, ni njaa tu. Melissa Montana anasema kwamba bwana uzunguni kuna njaa, imebidi arudi Afrika aje kudai mabakuli yake. So hayo ni maoni tu ya baadhi ya wadau huko mitandaoni, lakini pia vile vile kuhusiana na hii issue bwana, mambo ndo kama hivyo yalivyo. Lakini wewe pia ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha tu unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.